Sasa tuingie darasani sasa kutoa ushahidi huu taratibu, tutaenda taratibu, ndio maana nataka niandike ubaoni. Tuanze Qur'ani sura ya 3 aya 19. Sura ya 3 aya 19. Kama unafuatilia fungua pale. Allah tabaraka wa taala anasema inna din inda Allahi al-Islam. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika bila ya shaka dini kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Allah anasema dini ni Uislamu. Hii ndiyo dini ya kweli. Hii ndiyo dini ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mtu yoyote anayeamini ndani ya Qur'an, anaamini kwamba dini ya kweli hapa duniani iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa maana ziko dini nyingi duniani, lakini dini iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa mtu yoyote anayeamini Qur'ani na anayemfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamini hivyo, na mimi hapa naamini hivyo. Mimi Nabii Ilyas naamini hivyo. Lakini kinacholeta shida ndani ya Qur'ani, ndani ya Waislamu wa sasa hizi na wasiokuwa Waislamu, ni maana ya neno dini. Maana ya neno dini ni nini? Kuna tofauti kubwa sana kati ya dini na imani. Fuatilia taratibu sana, usiwe na haraka, usiwe na jazba. Fuatilia taratibu tu, haya maneno utaelewa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya dini na imani. Ukristo sio dini, Ukristo ni imani, wokovu. Lakini Uislamu ni dini, lakini pia ni imani. Kuna nguzo za dini na kuna nguzo za imani. Lakini Ukristo ni imani, ni vitu vya kuamini, ni something unseen. Ni kuamini tu kwamba Yesu alikufa msalabani na kufufuka. Huo ndio Ukristo. Na damu yake ilimwagika katika dhambi, ilimwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi za watu wote. That is salvation. Huo ndio wokovu. Mengine ni kuongezea tu. Lakini ukiamini kwamba Masihi Isa mwana wa Mariam, Yesu alikufa na kufufuka na damu yake imekukomboa wewe kutoka katika asili ya dhambi, wewe una imani, unaitwa Mkristo. Lakini katika Uislamu kuna dini na kuna imani, kuna nguzo za imani: amantu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yaumil akhir wa qadari. Kuamini Mwenyezi Mungu, kuamini mtume, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadari za Mwenyezi Mungu, hiyo ni imani. Kuamini malaika kwamba wapo na ni vitu ambavyo huoni. Sasa Uislamu kama dini, sio kama imani. Uislamu kama dini ni sheria. Dini ni sheria. Ukisoma surati Shura, sura ya 42 aya 13, Allah tabaraka wa taala anasema, ni surati Shura, sharaa lakum minadini, Allah amekuamrisheni dini ile ile, mawaswa bihi Nuha, ni dini ile ile aliyomuhusia Nuha, walladhina auhaina ilaika, na ndiyo dini hii hii tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammad, wa mawaswaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndiyo tuliomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa, an aqimu dina, basi simamisha dini, simamisha dini, wala tatafaraqu fihi, na wala msifarikiane ndani ya hiyo dini. Nyinyi Waislamu, wewe Nabii Muhammad na wafuasi wako, tumekupa sheria.
Muisimamishe sheria ya dini ile ile. Sharaa ni sheria. Lakum minad-dini ma wasa bihi Nuha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekupeni sheria. Kwa hivyo dini ni sheria, dini ni hukumu. Dini ni sheria, dini ni hukumu. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema inil hukumu illa lillah, hakuna hukumu, hakuna sheria, hakuna kufuata utaratibu wa maisha yoyote katika dunia isipokuwa uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio dini ya Uislamu aliyokuja kuisimamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Anahangaika kusimamisha dini, kusimamisha sheria. Dini ya Uislamu ni complete system of life. Dini ya Uislamu ni complete, ni mfumo kamili wa maisha, ni mfumo kamili. Ni mfumo kamili wa maisha. Dini ya Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Naposema complete system of life namaanisha nini? Siasa kwa maana ya utawala. Muislamu aliyemfuata Nabii Muhammad atafuata utawala unaoendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallam. Namba 2, uchumi. Atafata uchumi unaoendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Utamaduni. Ndio maana Waislamu tunavaa kanzu. Watu wanavaa kanzu. Watu wote tuna utamaduni mmoja, wafuasi wa Nabii Muhammad. Dunia nzima tunaelekea sehemu moja, tunavaa mavazi yanafanana. Watu wakienda Maka hakuna mweusi, hakuna mweupe, kuna utamaduni mmoja. Lakini pia complete system, kuna mambo ya maisha ya kiroho, rohoni. Sawa? Kwa hivyo imani ni moja. Kwa hivyo Qur'ani au Uislamu ni dini kwa maana ni complete system of life. Na hii system yote hii inaendeshwa na nini? Na Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema 42:13 kwamba shar'a lakum minad-din ma waswa bihi nuna ila akhiril aya. Nakupeni sheria. Kwa hivyo ilimgharimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 kusimamisha hii dini. Kama ni njia ya vita, katiluhum hatta la takuna fitna. Kibidi kukata vichwa, kata watu vichwa mpaka sheria za Mwenyezi Mungu, wayakuna dinu lillah. Kwa hivyo hii ndio dini ya Uislamu ambayo ilisimama toka mwaka wa 632 AD mpaka mwaka 1924 AD. Ni juzi tu. Uislamu uliendeshwa kama complete system of life ambao unaendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Mtawala alikuwa anaitwa khalifa. Katika Uislamu hakuna rais wala hakuna mtu anaitwa mfalme. Katika Uislamu kuna mtu anaitwa khalifa. Khalifa kwa Kiswahili ni kiongozi. Mtawala wa dola ya Kiislamu anaitwa khalifa. Kwa hivyo kuna mahakama, na huyu kiongozi lazima awe na shura, kuna mawaziri. Kwa hivyo ni complete system of life ambayo Muislamu yoyote akihubiri hivi vitu duniani anaitwa gaidi. Nimevihubiri kwa muda toka 2013 nipo nawaambia watu hii njia. Kwa hivyo Waislamu wanaojua ukweli huu ambao mimi sio wa kwanza kuuhubiri, ni Waislamu ambao walifundishwa hivi vitu wakaelewa hivi vitu ni kweli, lakini approach ya kuifanya hii dunia ya sasa hizi Waislamu waishi kwa mujibu na wa Qur'an na Sunna, ndio watu walienda kinyume na maelekezo ya Mtume katika kipindi ambacho hakutakuwepo na Uislamu kama dini. Kwa hiyo watu wakajiunga na vikundi vya Al-Shabaab, watu wakajiunga na vikundi vya ISIS, watu wakajiunga na vikundi vya Boko Haram, watu wakajiunga na vikundi vya Hizbu Tahariri, watu wamejiunga na vikundi vya aina mbalimbali.
Wakisema wanadai kusimamisha tena upya khilafa. Wote walioanzisha vikundi vya khilafa vya kigaidi hakuna hata mmoja mpaka saizi ameshafanikiwa. Na kila aliyejaribu kuhubiri hiki kitu amekufa au amefungwa, kwa sababu manhaji au mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ulielekeza kipindi ambacho Uislamu utapotea. Uislamu, Mtume alisema baada al-Islam gharib wa sayaudu, Uislamu ulikuja mgeni utaondoka. Inna baina yadi Isa, inna baina yada Isa la ayaman yanzilu fiha aljahl. Mtume anasema muda mfupi kabla kiama kijasimama, jahilia, maisha ya watu kuishi kinyume na Qur'ani na Sunna, kuendesha siasa, kuendesha uchumi, kuendesha utamaduni, kuendesha maisha ya rohoni kinyume na hii Qur'ani, alafu anasema inni muslim, mimi ni Muislamu, yatakuwepo mingi. Hayo ni maisha ya jahilia. Kwa Waislamu wa leo wanaishi kwenye ujinga, wanajiita Waislamu lakini hawafuati sheria zilizoko katika Qur'an. Huu ndio ujinga wa Waislamu wa leo duniani, ni washirikina. Hii ndio shiriki. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayeishi maisha kinyume na Qur'an na Sunna ni kafiri. Kwa leo ukisema Waislamu wote duniani makafiri, wala hujakosea, kwa sababu wanafuata sheria ambazo sio za Qur'an, ambazo sio Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana bari'un min kulli muslim yuqimu baina almushrikin, mimi niko mbali kabisa. Mimi Nabii Muhammad niko mbali kabisa. Hii hadithi iko ndani ya Bulughul Maram, kitabu ambacho kinasomwa na kila mtu. Mtume anasema niko mbali na Waislamu wanaoishi katika miji ya kikafiri, miji ya kishirikina. Hii miji yote, Dar es Salaam, dunia nzima tunaishi katika miji ya kikafiri. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama mbele akasema mimi ni mfuasi wa Nabii Muhammad, akajitokeza leo Saidina Umar akasema wewe ni sahihi. Sote ni watu wa kukatwa vichwa tu. Kama leo wanaibuka maswahaba, anaibuka Nabii Muhammad, hakuna mtu atamfuata Nabii Muhammad atabaki sawa sawa. Sote tunaishi ndani ya ukafiri, ndani ya shiriki. Toka mwaka 1924 Waingereza baada ya vita vya kwanza vya dunia kuivunja Ottoman Islamic Caliphate, dunia iliingia gizani, dunia iliingia kwenye shiriki. Miaka 95 sasa, miaka 95 hatuna khilafa, hatuna utawala. Watu wanaenda hija, wanasema tumeenda hija, manake hija ni sheria. Watu wanafunga mwezi wa Ramadhani, hawana mtawala. Watu wanatoa zaka, sijui wanaitoaje zaka, kwa sababu zaka ni kodi ya serikali ya Kiislamu. Wewe unawezaje ukatoa zaka leo kwenye serikali ya demokrasia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unatoaje kodi wakati kuna kodi ya TRA? Unatoaje sasa? Kwa hivyo hao Waislamu wote mnaona wameenda Maka, wameenda popote, na wewe mwenyewe unayenisikia na mimi mwenyewe nayeongea, hakuna yoyote ana qualifications za kuingia peponi sasa hizi. Hakuna yoyote ana qualification ya kwenda. Ndio nilichoandika katika hichi kitabu hapa, nikasema man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna faulaika humul dhalimuna faulaika humul fasiqun. Kwa hivyo sisi tunafanya shirki na Mwenyezi Mungu asamei dhambi ya shirki. Walam yakun lahu sharikun fil mulk. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya sura Isra aya 111, walam yakun lahu sharikun fil mulk, Mwenyezi Mungu hashirikiani na yoyote katika utawala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndio maliki nas, yeye ndio mtawala wa watu. Mtu huwezi kuwa mtawala alafu yule watu wenyewe wakajitungia utaratibu wa namna ya kuishi. Wabunge wote wanaokaa bungeni kutunga utaratibu wa kuishi hapa duniani, sisi wa Tanzania, hawa wanachukua mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo wao wanajiita Mungu, ana rabbukumul ala.
Yoyote anayeapa kulinda katiba hii, ina maana anaapa kwamba yeye ndio Mungu wa dunia, ndio Mungu wa Tanzania. Hii ni shirki kwa mujibu wa Qur'ani, na kila anayefuata hivyo atachomwa katika moto wa Jahannam. This is the truth. Huu ndio ukweli ambaye anataka umeze, ambaye hautaki ajue atakutana na Allah tabaraka wa taala. Ndiye atajua kwa nini Nabii Ibrahim alichomwa moto, ndiye atajua kwa nini kuna kisa cha Ashabu Kahfi, ndiye ataelewa haya mambo yote, kwa nini Mwenyezi Mungu aliuacha mwili wa Firauni uwepo mpaka saizi na ukagundulika miaka hii ambayo wazungu wa Uingereza walivunja dola ya Kiislamu. Ndio watu watajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliiacha safina ya Nuhu ili watarakna walaqad taraknaha, tuliliacha safina la Nuhu ili watu wapate fahal min mudakir. Hamkumbuki kwa sababu ya watu wawepo. Masanamu ya leo duniani watu wanaabudu watu. China nzima na karibia Asia na India nzima watu wanaabudu masanamu barabarani mchana kweupe. Ukiacha hata serikali na masanamu watu wanaabudu, wakati dunia hii ina zaidi ya 2 billions Waislamu duniani ambao wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu Maliki Nas anakuwa ni mtawala peke yake na anaabudiwa yeye peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya sura ya 16, anasema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasul an i'budu Allah wajtanibu taghut. Kwa hivyo kazi ya manabii duniani na mitume walikuja kukemea vitu kama hivi. Wako Waislamu, Mashekhe Sheikh Aboud Rogo na wengine wamekemea vitu kama hivi, lakini approach waliozungumza ya watu waende Al-Shabaab, ya watu waende Hizbu Tahariri, sijui watu waende Boko Haram, ni approach ambayo ni kinyume na Qur'ani na Sunna, na ndio maana mpaka saizi haijawahi kuzaa matunda. Intansurullah yansurukum, atakaye nusuru dini ya Mwenyezi Mungu atamnusuru. Lakini njia watu wanayo, kwa wale waaminifu wa Uislamu wanaoyaelewa haya, waaminifu wa kweli katika dini yao ya Uislamu, wanaoenea dunia nzima yote iko ndani ya shiriki, wanaoyaelewa haya, waaminifu wa kweli wamechanganyikiwa sasa hizi, hawajui wafanye nini, kwa sababu walimsikiliza Aboud Rogo. Kila atakayejaribu kwenda Al-Shabaab anakufa, kila atakayejaribu kwenda ISIS anakufa, kwa sababu hivi ni vikundi vya shetani na vilianzishwa na shetani, ili yoyote anayetaka kutumia njia hii afe kabla hata hajajua njia sahihi. Shetani alitanguliza uongo na watu wakaufuata. Makosa ya mashehe ni mtihani wa umma. Njia hii ndiyo iliyotumika kumuondoa Gaddafi. Njia hii ndio aliyotaka kuitumia. Ndio kisa cha Muhammad Mursi wa Misri kuuawa, kufia gerezani. Alitaka kutumia njia ya demokrasia kusimamisha Uislamu. Wakina Sheikh Irunga walitaka kutumia njia za demokrasia, watu tujiunge kafu sijui nini. Mimi nakumbuka mwaka 2002 niko form 6 Iringa Mkwawa, tunahamasishwa misikitini kuipigia kafu kwamba tukichagua kafu basi tutasimamisha Uislamu Tanzania, tutasimamisha sheria za Mwenyezi Mungu kupitia kafu Tanzania. Tulidanganywa mpaka saizi kafu imesambaratika. Mashehe wakubwa wakubwa wako Buguruni pale wanaipigia chapuo kafu kwamba hii itakuja kutusimamisha Uislamu. Zanzibar baadaye wakaona kafu ni upuuzi, wakajiunga Uamsho, mashehe wote wako ndani. Uislamu haujasimama, kufuru zinazidi kuendelea, shirki zinazidi kuenea, uchafu umezagaa katika miji yote ya Kiislamu Tanzania hii na duniani kote. What should they do? Waislamu wafanye nini sasa kusimamisha Uislamu wao, kumwabudu Mungu kwa mujibu wa Qur'an na kitabu chao? What is the manhaj methodology ambayo Qur'ani imeeleza kwamba tuitumie kufata ni methodology gani? Mbinu zote za Waislamu wa kweli wa maneno haya zimeshindikana. Utapita wapi katika dunia hii ya Marekani kusimamisha khilafa? Upite wapi? Uanzeje? Satellite zote zimekuangalia hivi.
Ndio utakuja kujua kwa nini mimi nasema mimi ni nabii. Kwa nini mimi nakwambia kwamba hapa Tanzania ni mahala pamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kama pango. Ndio mtakuja kunielewa haya yote. Na kama mtu haya yote haya hajapata matatizo nayo, kuniambia mimi ni nabii, najua utakuwa unapoteza muda tu, huwezi kuelewa mpaka ujue kwamba inna shirka la dhulmun adhim, mpaka utambue kwamba shirki ni jambo kubwa hapo ulipo wewe. Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura ya 39 aya ya 65, walaqad uhiya ilaika, na kwa yakini yamefunuliwa kwako wewe Nabii Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na yalifunuliwa kwa wale waliokuwa kabla yako wewe. La in ashrakta, ukifanya shirki moja, la yahbatanna amaluka, wewe amali zako zote zitaruka patupu. Shirki inaondosha amali zote. Kwa hivyo hija leo hazina maana, saumu leo hazina maana, zaka leo hazina maana, swala zote hazina maana, mambo ya mirathi watu wanayo sijui makadhi kadhi hewa hawa kwenye makadhi kadhi kadhi hawa waliochaguliwa chaguliwa hawa, upuuzi mtupu. Yani la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, na utakuwa mwenye hasara. Sasa angalia ulimwengu wa Kiislamu ulivyodhalilishwa na makafiri dunia nzima. Mji gani wa una Waislamu Tanzania hii? Labda serikali ya Magufuli ndio imeanza kutetea, lakini mahala popote penye Waislamu duniani ni mahala pa shida, kwa sababu ya shirki ambayo tumeruhusu itokee katika dunia hii, kwa sababu kumfanya Allah sio tena mtawala, mtawala akawa shetani, ndio kitu kinachowala Waislamu dunia nzima. So nani atatuelekeza haya? Njia gani tutaifuata kabla hajaja Masihi Isa bin Maryam ambaye atakuja kusimamisha daulatil Islam? Sasa sura 43 aya 61 ndio Mwenyezi Mungu akasema sasa, wa innahu la ilmu lisaa, kuja kwa Masihi Isa mwana wa Maryam ndio ishara kubwa, ndio majibu ya haya maswali ya hii harakati, namna ya kusimamisha dola, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam, atakushukieni nyinyi mwana wa Maryam hakama muqsita, yeye ndiye atakayesimamisha daulatil Islam. Kwa hivyo atawezaje kuisimamisha daulatil Islam? Ni kwa sababu yeye ndiye atamuua aliyetondoa Uislamu duniani, aliyesababisha hii khilafa kuondoka duniani, anayetawala dunia baada ya kuondoka dola ya Kiislamu ya Ottoman mwaka 1924 ni kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Huyu ndio bosi wa dunia sasa hizi. Huyu Masihi Dajjal, huyu ndio bosi wa dunia, ndiye ametengeneza political system ya dunia huyu. Hii ndio maana unaona kila nchi ina nembo, kila nchi ina nembo, na kila nchi lazima iwe na kiti United Nation, na United Nation ni chombo cha Masihi Dajjal. Na ndio maana walipiga kura ya kuifanya Tel Aviv iwe Jerusalem, yaani ule uchafu wote wa Tel Aviv unaofanyika Tel Aviv ukafanyike Jerusalem, ardhi takatifu. Lakini iwe ni watu walikataa, lakini wameforce na kitu kimekuwa na hamna aliyebisha mpaka sasa hizi. Sasa Masihi Dajjal ndiye anatawala dunia, anatawala kupitia viumbe wanaitwa Yaajuj na Maajuj. Hawa ndio wanaitwa Gog and Magog. Hawa ndio wanaitwa Illuminati. Hawa ndio wanaitwa Freemason. Sasa watu wote duniani tunawaabudu hawa.
Watu wote unaoona ni politically powerful wana nguvu ya Masihi Dajjal. Watu wote unaoona hawa wachungaji wote wanaofanya miujiza wana nguvu ya Masihi Dajjal, mpinga Kristo, yani masihi wa uongo. Kwa hiyo kabla masihi wa kweli haja rule the world, unatangulia ukengeufu kama alivyosema Paul, St. Paul katika Wathesalonike. Kwanza lazima ukengeufu, yule mkengeufu akae katika hekalu ajiitae Mungu. Soma Biblia vizuri. Sasa utawala mpya wa dunia ambao unaitwa New World Order ndio ndani ya Uislamu unaitwa Dabbatul Ardhi. Soma sura 27 aya 82. Akhrajna lahum dabbatan minal ardhi, akhrajna lahum dabbatan minal ardhi tukallimuhum anna nasa kanu biayatina la yuqinun. Sasa hii sura 27:84. Sasa hawa mashehe wa BAKWATA, mashehe wa Answari Sunna, mashehe wenu wa Tanga wa wapi, hii ilmu hawaijui, haya macho hawana. Nenda chuo cha Tanga, haya macho Tanga chuo hakuna. Nenda Al-Azhar University, haya macho hawana Al-Azhar. Nenda Madina University, haya macho hawana ya kuelewa fitna ya Uislamu dunia ilipoharibikia ni wapi na nani anayetawala dunia. Anayeendesha Maka leo ni nani? Anayeendesha Madina ni nani? Ni hawa Freemason Illuminati. Mimi nimeingia Maka mle, nimeingia ndani ya haram pale, nimeswali Kaaba pale. Angalia saini za Illuminati zilizomo ndani ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala, Baitullah al-Haram. Kumejaa Freemason mtupu. Angalia lile li watch tower lile lililoko pale Kaaba pale lililoko pale Maka lile. Lile ni alama ya madevo, ni alama ya Freemason ile lisala li clock tower lililoko pale. Ile ni kuonesha kwamba Maka inatawaliwa na Freemason, ile clock tower ile. Nenda ndani ya nyumba ya Allah tabarak, Madinatul Munawwara. Mimi nimeingia mle ndani. Angalia sign za Freemason zilizochorwa ndani ya Masjidi Nabawi. Angalia zilizomo mle ndani. Kuna watu wengine hata hawajui alama za Freemason zimejaa ndani ya nyumba ya Masjidi Nabawi. Sasa watu hivi vitu hawavielewi. Watu hivi vitu wanaona dunia inaenda tu, wanasikia kuna moto mkubwa umeibuka Amazon. They don't care. They are looking for money. People are looking for wealth. Watu wanatafuta fedha, watu wanatafuta utajiri, watu wanatafuta title duniani. You wait. Fatarabbasu. Qur'an inasema 9:24, fatarabbasu. Subirini kidogo tu, hata yati Allah bi amri, ndio mtajua Ustazi Hamza huyu Nabii Ilyasa alikuwa sahihi au sio sahihi. Mimi nasoma sana comment za watu ndani ya YouTube, nasoma, sijibu na sitojibu comment ya mtu, lakini mimi nafikisha. Waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah akipenda uelewe utaelewa, kama wewe ni mja wake utayaelewa haya. Biidhni wasiraja munira, wewe ndio taa inayotoa nuru. Sasa kama unatafuta nuru saizi, uyaelewe kwanza haya kabla hujaelewa kama na Ustazi Hamza ni nabii au sio nabii. Ujue hapa kwanza, kama hujapita huku una matatizo ya shirki ya dunia, nifanyeje? Umeangalia Alshababu umeona imegoma. Watu wengine tushagamua kutaka kwenda pangoni kujificha kama Ashabu Kahfi. Tukajiuliza, hivi dunia wapi pango ambapo utaonekana? Kuna watu wametengeneza kijiji Madina Tanga, kilifumuliwa chote. Kila aliyejaribu njia ya aina yoyote ya kuikimbia shirki hii ya Masihi Dajjal, hakuna aliyepona. Sasa je, Mwenyezi Mungu akutoa solution wakati Qur'ani 16:89 inasema Wanazalna alaika alkitaba tibyana likulli shay'in, tumeshusha kwako, tumeteremsha kwako wewe Nabii Muhammad kitabu kinachomaeleza kila kitu. Kwa hivyo penda ndugu zangu Waislamu, mnaoiamini Qur'an na mnaomwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama haya huyaelewi, achana na mimi. Wewe Uislamu unaosema na uchafua umeutetea. Wewe unasema mimi nachafua Uislamu, kuna Uislamu hapo uliopo? Uislamu gani ulionao wewe? Wewe una Uislamu wewe? Wewe unaujua Uislamu ni nini? Wewe unajua watu waliokufa kwa sababu ya kusimamisha dini ya Uislamu ni akina nani? Huu unadhani Uislamu ni kuswali kutwa mara tano kwenye hii misikiti ambayo imejaa fitina tupu? Uislamu ni makanzwe na madevu. Acheni masiala bwana, nyie na dini hii bwana. Watu wamepata shida na huu Uislamu kusimamisha. Nyie mnataka muingie peponi kama mnavyopeleka mabwana harusi na mabibi harusi kwenye majumba yao. Hakuna kitu cha namna hiyo. Masathumul ba'sai wadharai wazulzilu. Watu wamepatwa matetemeko, walitetemeshwa, walipata madhara, waliuawa. Mpaka wakasema mata nasrullah, lini nusra Mwenyezi Mungu itakuja? Wako wanapigania kuondosha shirki duniani. Afu nyewe mnasema nabii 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 anatuchafulia dini. Una dini wewe? Umezungukwa na mashaitani tu. Kichwani kwako umejaa mashaitani. Ulipokaa ni mashaitani matupu. Unaongozwa na shaitani. Alafu nasema eti mtu anatuchafulia dini. Wewe unaijua dini ya Uislamu ni ipi? Si bora sema anatuchafulia imani, mimi ni na imani ila una dini. Hamna mtu mwenye dini sasa hizi. Mtu ukisema mimi inna dini inda Allah al-Islam, wewe ni kafiri kabisa kabisa. Wewe kujiita wewe eti mimi dini yangu ni Uislamu, maana yake unasema mimi ni kafiri kwa sababu man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafir. Hauko pamoja na mtu. Sasa kama Masihi Dajjal ndiye anayetawala kupitia viumbe wanaitwa ya Ajuja ambao wanamwandalia New World Order utawala, aje ajitokeze, atajitokeza Jerusalem, atatawala dunia. Wakati huo atapambana na mtu anaitwa Imam Mahdi mpaka Syria pale ndipo Masihi Isa mwana wa Maryam atarudi, atakayepambana ana kwa ana na nguvu, atakayepambana ana kwa ana na Masihi Dajjal kabla ya kuja Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni mtu anaitwa Imam Mahdi. Sasa habari za Mahdi na zenyewe ni nzito. Mashia wanasema wao ndio Imam Mahdi, wao kwao ndio Imam Mahdi, na Ahlus Sunna jamaa nao wana Imam Mahdi wao. Hii kitu haijulikani, hamna mtu anayeeleza. Lakini mimi ninachotaka nikwambie, yuko Imam Mahdi katika ardhi ya Khurasan anayezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ndipo jihadi ya kwenda kuikomboa Jerusalem itakapoanzia, itaongozwa na Mahdi. Lakini watakapofika pale Syria pale, vita ya Syria hii, haya mambo mimi nimeeleza mno toka 2013 nazunguka kwenye misikiti. Hakuna msikiti Dar es Salaam Tanzania, Dar es Salaam misikiti yote mikubwa nimesimama katika mimbari nafundisha mimi hivi vitu. Misikiti yote Dar es Salaam. Nimeyazungumza haya mambo mbele ya makamu wa rais, nasalisha, nasoma hutuba Masjid Anwari Msasani. Nazungumza hivi vitu mbele ya rais, msikiti umezungukwa na mapolisi. Nazungumza hivi vitu. Lakini watu wote wamenipuuza, watu wote wanaona fara. Leo ndio watu wanaibuka tunajiita nabii. Wewe unajua nimeanzia wapi? Sasa kwa kuwa anayetawala ni Masihi Dajjal, huyu ndiye anayetawala. Na watu wote tumejifunza, Mtume ametuambia Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil masihi dajjal. Kila mtu anaposali anajua sala haijakamilika, baada ya tahiyat kuna sunna ya dua ya kuomba kujikinga na mtihani wa Masihi Dajjal. Manake dunia nzima wamefeli mtihani wa Masihi Dajjal kwa kukubali shirki hii ya utawala. Watu wote wanatawaliwa na Masihi Dajjal.
Sasa wewe Muislamu wa kweli mwaminifu unayenitizama, na nakuomba hizi darasa wapelekee na watu wengine. Nini nusra yako ya mtihani wa Masihi Dajjal? Nini nusra yako ya huu mtihani wa Masihi Dajjal?